Tumekosea, basi lazima tukubali kwamba tumekosea wote, tunajipanga kwa ajili wa msimu ujao. Sikiliza try eh?
Yeah. Nilimsikiliza mchana wakati anafanya mahojiano na Patrick Nyembera kupitia Azam TV.
Yeah.
Yeah, amezungumza vizuri tena kwa utulivu mkubwa, akijaribu kuainisha mambo ambayo ni chanya ambayo Simba waliweza kuyafanya na yale hasi ambayo waliweza kuyafanya. Yeah, ni kweli katika usajili, ni kweli wamekabidhi mtu kuweza kushughulika na masuala ya usajili, na bahati mbaya labda amekwenda kukosea, na moja kwa moja kama viongozi wamekubaliana kwamba yeye aliyekosea wamekosea pamoja, kwa sababu wao ndio waliyemkabidhi lile jukumu la kwenda kusajili.
Ndio alimchagua. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo ni chanya sana ambayo yametoka kwa kiongozi wa Simba. Nafikiri wana Simba wanatakiwa wamuelewe mwenyekiti wao hiki ambacho anachokizungumza, na sasa wagange yajayo, kwa sababu tayari msimu umemalizika na haukuwa msimu mzuri, na kiongozi wao mkubwa amekiri kwamba msimu haujakuwa ni mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo wanajipanga upya. Amejaribu kuzungumzia mifano mizuri pia kwa wachezaji, mfano Clatous Chota Chama alikwenda RS Berkane akufanya vizuri, lakini pia Luis Miquissone amekwenda Al Ahly akufanya vizuri, lakini amemzungumzia Kisinda ambaye ni mchezaji wa Yanga, alikwenda RS Berkane lakini hakufanya vizuri sana.
Yeah.
Sawa, alipata taji la Confederation lakini hakuwa mwenye kucheza mara kwa mara, na baadaye akaja kutolewa kwa mkopo kuja Dar Young Africans. Kwa hiyo wachezaji wakati wanasajiliwa wanakuwa na matarajio makubwa, lakini wakati mwingine mchezaji anaweza akaja kukutana na mazingira tofauti akashindwa kufanya vizuri. Ingawa mimi binafsi naweza nikawa na maswali kidogo. Kwa mfano mchezaji kama Sawadogo ni mchezaji ambaye alikuwa na majeraha, hakuwa na timu muda mrefu.
Yeah.
Nafikiri scout ya Simba kwenye mahala hapo walikosea, kwa sababu ni mchezaji ambaye hakuwa anacheza muda mrefu, na wao wakaenda kumsajili kama ingizo jipya la kuja kuisaidia Simba, lakini bahati mbaya bado anahitaji muda kuweza kukaa sawa na kuweza kuisaidia Simba.
Yeah. Na umezungumza vizuri sana Musa Mwakisu, lakini kitu kingine hapo ni kwamba wanajipanga upya.
Yeah.
Unajua, unapojipanga upya lazima kwanza uangalie yale makosa ya msimu uliopita.
Yeah.
Achana kwanza na mazuri, angalia wapi ulikosea, ndio pa kurekebisha hapo.
Yeah. Ulikosea. Yeah.
Maana yake kama ulikosea alafu msimu ujao unakuja vile vile, hapo inabidi tukueleweje hapo?
Yeah, na Yeah. Yeah, na ukimsikiliza Try Again amejaribu kukubali kwamba wamekosea na wao wanajipanga upya, na
Ndio. Sasa hoja yangu ni kwenye kujipanga upya hapo. Katika kujipanga upya ndio kwa naongezea nyama hapo kwamba katika kujipanga upya lazima uangalie yale makosa.
Ndio. Yeah.
Achana kwanza na mazuri.
Yeah.
Angalia yale makosa kwanza, bwana, tulikosea hapa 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 hapa, yafanye kwa usahihi kwa ajili ya msimu ujao.
Yeah,
Sijui unanielewa?
na bila shaka wataweza kuyafanya kwa usahihi, ingawa bado usajili ni kamari, ingawa ni kamari pevu, kwa maana kuna scouting ambayo inakwenda kutazama wale wachezaji na wanaona kwamba labda wana fit kwenye mfumo wa timu.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kinachobaki sasa ni yale matokeo baada ya kufanya scouting kwa usahihi, yani kwa maana ya kila kitu katika administration, yani katika utawala kimefanywa kwa usahihi, na bila shaka naamini Simba watafanya kwa usahihi.
Yeah.
Kitachobaki labda ni matokeo ya pale uwanjani, kwa sababu hiki ambacho walichokutana nacho kwa msimu wa pili mfululizo bila shaka kitawapa funzo, kwa sababu msimu uliopita waliona wapinzani wao namna ambavyo waliweza kutengeneza, labda wakaona labda ni nguvu tu ya kawaida, lakini nafikiri msimu huu wameona kwamba wenzao wamekuwa na nguvu kubwa katika kuleta ushindani wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah. Sawa sawa, hao ni wekundu wa Msimbazi na hivi sasa kikosi kipo dimbani. Kwa wewe ambaye unasikiliza unafuatilia kupitia radio, golini ni Ali Salum Kapombe, Mohamed Hussein Onyango, Kennedy Mkude, Chama Mzamiru, Baleke Saido pamoja na Kibu, na wachezaji wa akiba ni Teru Israel Sawadogo, kuna Gadiel Sako, Kapama Boko pamoja na Banda. Hao ni wachezaji ambao wameanza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na wale wachezaji wa akiba, na mbungi hiyo inaendelea huko katika dimba La Mkapa tende katika dimba la Chamanzi. Mkapa imekaa sana katika mdomo wangu katika dimba la Chamanzi. Basi tutaendelea kukupasha matokeo yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Bwana, leo KMC wameamka.
Julio.
Julio.